Kufika hapa jioni, giza ikishika, wazee wanakuja wanatuchunga, wengine wanaenda kulala, wengine wanachunga. Kufika masaa fulani tena wengine wanatoka, wengine wanaenda kulala kidogo, wengine wanatuchunga.
Maybe kuna baridi kwa watoto ama inakuwa
Baridi iko kwa watoto, hata watoto wangu wao wanaumia, wama wanakohoa, hata pia mimi mwenyewe naumia. Inafika mahali macho yangu haioni, naona tu giza na mgongo yangu inaniuma kwa juu vile nilijifungua huyu mtoto. Vile nilijifungua huyu mtoto nikatafuta tafuta kibarua kwa nguvu, mara ngumu. Sasa nikaenda kulima mgongo sasa hainipei.
Nyumbani kwenu ni wapi? Unatokea wapi wewe?
Kwetu ni upande Kapkurong County hapo.
Wazazi wapi?
Wako.
Lazima ikuweko hapa. Tuna mtu tu hata iko nyumba yangu hiyo ile alisaa Juma Alhamisi, Juma yuko hapa ndani, alisalia hapa kwa PANGO. Hatuna watu ya kubeba, hatuna watu ya kufanya nini, mpaka tu Mungu mwenyewe anasimama. Hiyo watoto sasa ati kwenda kliniki wanaenda tu Cheptais huko chini. Mtu kama anataka kujifungua wanabeba tu. Sasa hiyo ndio shida ambayo iko hapa, ugonjwa iko hapa, lakini hakuna mahali tunaenda. Mahali unaenda natakiwa pesa na hakuna.
Shamba na
Hao wote ambao wamekuja kujumuika mahali hapa, mmekuja kushuhudia wale familia 100 ambao wanaishi katika hii PANGO, na siku ya leo wamepata afueni kwa kupata chakula, kwa kupata matibabu, kwa kupata masomo, kwa kupata mambo mengine ya makao. Siku ya leo wamekuja kushuhudia, na wanapotoka hapa tunataka lasting resolution ambayo inatoka kwa serikali kwamba hao waweze kukumbukwa. Tumeona county commandant wetu wa Bungoma County.
Jamii hizi zinazoishi kwenye mapango ya Mlima Elgon zinazidi kutoa wito kwa serikali kuu na hata ya kaunti kuhakikisha kwamba wanaweka nguvu ili kuwatafutia pahala sawa pa kuishi. Kutoka Mlima Elgon, jina langu ni Austin Wafula Wabwile.